Naam, waligani yetu wa Fety Media, ni muda mwingine huu hapa mzuri kabisa tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kupashana, kupeana habari kemkem kutoka huku na kule. Na kuzingatia leo ni siku fulani so amazing, kuna vitu vingi sana ambavyo vimejitokeza na vitajitokeza. Tutaona mengi sana siku ya leo kabla ya kuisha, inshallah Mungu atusaidie tupate kufika huko kote. Lakini nisingependa kupeleka mbali zaidi au kupeleka kwenye habari kabla ya kukumbusha yepi ni yepi ya kuyafanya. Cha msingi ni subscribe, turn on notification, then tunakutana hapa Fety Media, and make sure unakuwa miongoni mwa mtu ambaye unasababisha hehewa wenzio watatu wapate kuijua Fety Media. Sio kuijua kwa jina tu kwamba Fety Media, hapana. They have to come in to see how it going on huku ndani, umeona eh? So cha msingi watumie link, wahamasishe, wa view, waangalie kile kitu ambacho tuko nacho sisi kama Fety Media. We are so unique. Ukipata huku you never go somewhere else. Yani unachokipata huku ni cha huku peke yake, si cha sehemu nyingine yeyote. Kwa cha msingi tu tuendelee kwa pamoja ili kupata habari hizo moto moto. Niko na ndugu yangu hapa JR Stin, moja kwa moja tutakwenda kukupa big news ambayo ina trend kwa sasa kubwa kuliko kwa sasa. Ewa ndugu yangu, vipi?
Kama ka mission aje.
Safi safi. Maisha yanasemaje huko mtaani?
Mungu anasaidia kama unavyoona tunaishi maisha safi, hela zipo, mama mwenyewe anapiga kazi, tena mwendo kasi, Dodoma tunaenda dakika supu tu. Yeah.
Lakini kuna baadhi ya watu wanakuambia bana, treni imekuja kuwa biashara za watu wengine kama watu mabasi mikoani, wenye ruti za Morogoro, Dodoma, design kama ni wamepoteza kabisa wateja baada ya treni kuja.
Au ni baadhi ya watu ambao wanasema, lakini sisi kama Watanzania tunasema kwamba ni kitu kizuri sana kwa sababu imeturahisishia. Kwa mfano kama wewe sehemu unahitaji uende kwa wakati sahihi na unafika wakati sahihi. Imagine hiyo treni haipo, labda unapanda, tuseme unapanda nini? Unapanda basi. Alafu una haraka kwenda sehemu fulani, alafu unafika ndani nje ya huo muda. Wakati huo kuna treni ambayo inaenda kwa mfanyakazi ambaye anatoka Dar, labda pengine ameajiriwa Dodoma, ana uwezo wa kwenda kazini na akawahi na baadaye akarudi na familia yake wakajumuika. Kesho tena vile vile hivyo hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakuwa kina make sense, ushaona?
Okay, so kwa upande wako unaona ni sawa tu, hata kama makampuni makubwa ya mabasi yao watalalamika, wao wenyewe watajua, imradi sisi tumepata kitu ambacho kinatusaidia. Kwanza ni kitu ambacho ni affordable, anaweza kimudu mtu yoyote yule, kwa sababu nauli ya train na mabasi kidogo iko very different. Kwa hiyo anyway, tuachane na masuala hayo, tuje katika upande mzima wa siku ya leo. Kwanza unaizungumzia siku ya leo.
Siku ya leo ni nzuri kwa sababu tunaenda kushuhudia mpambano mkali zaidi ya kati ya watani wa jadi Simba na Yanga. Hawa ni wanaitaga dabi ya Kariakoo.
Anyway, kabla hatujafika, kwa sababu tunaona pia mida kama hii kuna Azam pamoja na I think Coastal Union wanacheza, na mtu atakayeibuka mshindi huku basi atakutana na mshindi ambaye ataibuka huku kwenye dabi ya Kariakoo kwenda kwenye I think finali eh.
Wa kwanza ya. Yeah, finally.
Wewe kwa haraka haraka kwenye upande huu wa sasa hivi hapa Azam and Coastal Union, hapa nani anaweza kaibuka mshindi?
Mimi nampa Azam. Emergency labda ndo Coast, ila Azam namba 1.
Why emergency Coast?
Kwa sababu
Au kwa sababu pengine hawana jina kubwa sana ukirelate na hao walambalamba?
sio jina. Kwa sababu Coast wakicheza na Yanga naweza nikapa Coast kwa sababu na uhakika. Yeah, ila Coast wamecheza na Azam na uhakika. Kwa sababu najua kabisa Azam hapo anaenda kushinda. Yeah, kwa sababu Yanga hawana historia ya kumfunga Coast, ni mamoja moja sana. Ushaona, bora hata Simba. Kwa sababu unajua kuna timu fulani hivi zinaweza kuwa ndogo lakini wakicheza na timu kubwa wanawakazia.
Sawa sawa. Moto na waka.
Yeah. Alafu kuna pia kuna ile timu kubwa nyingine wakicheza nao wanafungwa. Yaani ni uhakika 100%. Zaidi zaidi wanatoka draw.
Sawa.
Labda angecheza Coast na Simba ningekuwa sina uhakika wa matokeo kwa sababu hatabirikagi.
Okay.
Ila Simba mara nyingi huwa anashinda.
Miongoni mwa kauli tata au miongoni mwa kauli ambayo watu wengi wamechukua na kuimark pembeni ni kauli ya ndugu yetu Mwijaku. Amepata kufanya interview asubuhi ya leo na kuzungumza kwamba kama Simba itafunga siku ya leo, basi mkewe wa ndoa atamweka bondi, bondi yenyewe itaenda kwa Ally Kamwe. Tumeona comment nyingi sana zikimtupia lawama kwamba huwezi ukafanya kitu kama hiko, si kizuri, ni mke wako halali wa ndoa. And what if Simba wakafungwa kweli leo, utakuwa ready kumtoa yule mwanamke wake ambao umemweka kama nani pale? Wewe unaizungumzia hii kauli kwanza, sababu tumemwona ndugu yetu anakuwa na kauli tata kweli, sababu tunakumbuka nyuma kidogo kwamba Diamond akipata tuzo ya BET nitaachia kinyesi kila sehemu
Mpaka wapi Kigoma.
mpaka tunacheka mpaka Kigoma. You remember?
Unajua Mwijaku anachekesha.
Aya, leo tena mke, yani katoka kwenye Dar tu Kigoma kuchafua njia nzima kuhamia kwenye masuala haya personal kabisa ya mke wake halali Ambaye anampenda binti la Kichaga mwenyewe anamuita.
Ujue shida, yani shida ni moja kwamba watu wengi ambao wanamtazama Mwijaku, sasa Mwijaku ni mtangazaji, lakini kwamba hawajamjua kwamba Mwijaku pia ni comedy. Hata ukifuatilia katika tamthilia fulani hivi, sema nimesahau jina. Inaitwaje sijui. Kama jina linakuja ile linapotea hivi, ila kuna
Umo umo watu washakupata kama
pia yani Mwijaku ni mwigizaji, ushaona.
Alafu ni comedian pia.
Ni comedian pia. Kwa kama mtu hajampata vizuri Mwijaku unaweza kapagaa. Huyu jamaa kweli unajua zile? Ya, lakini dakika mwisho inakuwa sivyo. Na vile vitu ambavyo anavifanya njiani, kama mtu unaweza kaamini kweli kwamba Mwijaku anaweza kufanya kitu fulani 1 2 3.
Lakini mwisho wa siku akushinda Diamond na tukuona akiwa amefanya kazi. Huoni kama kauli yake pengine ina maana fulani, pengine ashatizama mbele, pengine wenzetu wanaona mbele kwamba leo kwa Mkapa hatoki mtu.
Hapana, haiwezekani. Mwijaku ashaongea mambo kibao kuhusu Mondi na Mondi akafanikiwa. Ukiachana na tuzo hiyo, tuzo tu ndio ambayo imefanyaje? Imevuma. Ushaona, ashaongea Mondi kuhusu Chris Brown si nini, Mondi kuhusu watu wasanii wa Marekani si nini, lakini vitu ambavyo vishafanikiwa. Ukifuatilia sana sana, yani ukimfuatilia kwa undani zaidi utagundua. Alafu yani ukifuatilia ni kwamba Mwijaku ana bifu na Mondi. Ushaona, ila yupo katika biashara zaidi, kote kote anakula.
Biashara zaidi.
Lakini ukifuatilia kiundani zaidi, yani ukiwa mtu mwenye akili timamu unagundua kama Mwijaku ni shabiki wa Kiba, lakini wote watatu wanashabikia Mondi, sijui nani, wote wanne, Mondi, Harmonize, Rayvanny, Marioo, yani wote yupo.
Harmonize, Mario.
Kwa ni mtu hata ukifuatilia kati ya hao machawa mwenye mafanikio ni nani? Mwijaku. Kwa ni mtu mwenye akili ambaye anaweza kuongea kitu, yani kitu reality. Ndio maana hata akimtaja Mondi waga anasema Mwambino, amtaji moja kwa moja. Kwa nini anatumia neno Mwambino?
Ana akili.
Kutokana na kule pia yupo. Angekuwa hayupo kule angekuwa anamtaja moja kwa moja. Zamani alikuwa anamtaja moja kwa moja kwa sababu alikuwa hajapata kule shavu. Lakini kote kote watu wale wenyewe ambao anawasema washagundua kwamba sisi hata tukitembelea upepo wa huyu sisi wenyewe tunakuwa juu, ushaona? Na ndio maana wame relax.
Sawa sawa. Mara pap wana Simba hao hoi wameanguka kwa Mkapa. Wamechezea 3 4 5. Kwa haraka haraka, kama let's say kama mwandishi wangu huyo hapa habari ndio upo pale, umemwona Mwijaku, utafanya nini kitu cha kwanza?
Da, yani mimi nitamshauri kwanza apunguze pressure kwa sababu kumtoa mke sio kitu kidogo, afu sio tu mke, ni mtu ambaye ana familia naye, ana mtoto naye, kama sikosei ni mmoja. Sijui kama labda wamezaa mwingine, ila mimi ambaye namfahamu ni mmoja wa kike yule.
Mmoja. Chui.
Yeah. Kwa hiyo.